Okay, mama, habari ya wakati huu?
Habari ni nzuri.
Okay, nimesikia kuna kitu ambacho umeniambia kwamba hapa kwamba nawe mwenyewe uliwahi kuwa na mume ambaye ni kama alikuwa anachepuka anatoka nje ya ndoa. Hivi wewe kama mama uliwezaje kustahimili na wewe kutotoka nje ya ndoa? Uliwezaje? Na unamshauri mtu ambaye anapitia mazingira kama hayo, unamshauri nini au unamwambia nini?
Hata mimi nimewahi kupitia hayo maisha.
Ndio.
Lakini kilichonisaidia ni kumcha Mungu.
Naam.
Ni kuwa na Mungu kwa kweli.
Naam.
Kwa sababu huwezi ukamgusa mwanamume awaye yoyote kwa kusema namlipiza kisasi bila kumgusa Mungu, bila kumkosea Mungu.
Ndio.
Kwa sababu utakaposema nimlipize kisasi, moja kwa moja umemgusa Mungu. Sasa kwa sababu unampenda Mungu, na Mungu huwa wala hahitaji shahidi kwamba utaficha.
Naam.
Chochote utakachokifanya Mungu anakiona. Kwa hiyo unapokuwa na Mungu utajitiisha we mwenyewe kwamba Mungu ananiona.
Naam.
Unajua wengi ambao wanafanya vitu vya kipumbavu ni wale ambao wanajificha wanadamu wasiwaone.
Ndio.
Lakini kama shahidi yako akiwa Mungu, unajua kabisa Mungu anaona mchana na usiku.
Naam. Yes.
Chochote utakachofanya mpaka unachowaza anaona.
Naam.
Kwa hiyo utakuwa salama sana kuliko ukiwaogopa wanadamu.
Naam.
Maana wanadamu unaweza ukawachenga. Kwa hiyo kitu kilichonisaidia ni kule kuwa na Mungu, kumpenda Mungu. Kwamba siwezi nikamgusa mume wangu kwa kumlipiza kisasi au nikakosa kumkosea Mungu.
Naam. Ndio.
Sasa kwa sababu nilimpenda Mungu na sitaki kumkosea Mungu, ile ilikuwa kama ukuta kwangu.
Naam. Ndio.
Kule kwa kumcha Mungu ilikuwa ukuta kwangu, kuto kumtendea mume wangu vibaya.
Naam, naam.
Kuto kumtendea mume wangu vibaya kwa njia iwayo yote kwa kumlipiza.
Ndio, ndio, ndio. Okay, naamini tumemsikia kwa sehemu kwamba ni mojawapo ya mama ambaye aliwahi pitia hayo mazingira ya, kwa sababu kama utakuwa umesikia clip ya nyuma ni kwamba mume wake alikuwa baharia, kwa anaweza kasafiri miaka 3 huko, miaka 3 na nusu. Sasa naamini watu ambao mpo kwenye ndoa na naamini mnajua shughuli yake kwamba mtu anasafiri miaka 3 na nusu sio mchezo. Na hata akija Tanzania, akija huku anaweza akakaa mwezi mmoja alafu anatoka. Na mama kama huyu kipindi hicho ni kipindi ambacho alikuwa kijana. Ni kijana tu, na naamini unakuwa unaelewa ni mtu ambaye ana nguvu zote kama unavyokuwa unajua. Kwa mwenyewe katika maelezo ambayo amesema hapa kwamba kilichomsaidia yeye kama yeye kuto kutoka nje ya ndoa ama kuto kutoka nje ya ndoa licha ya mume wake kuonekana kwamba alikuwa anatoka nje ya ndoa, kilichomsaidia anasema ni Mungu ama kumcha Mungu. Mungu nini? Kwamba kwa namna ambayo kwamba kutokana na ule moyo wake wa kumpenda Mungu aliona kwamba hata kama atatoka nje ya ndoa naye akalipize, atamkosea Mungu. Kwa na wewe kitu ambacho kinaweza kikakusaidia kuweza kupita ama kuvuka kwenye mazingira hayo ambayo unayapitia ni msaada wa Mungu msaada wa Mungu au hofu ya Mungu ambayo inaweza kukusaidia wewe kuvuka kwenye aina ya changamoto ama tatizo lolote ambalo unaweza ukawa unapitia kwenye maisha yako. Lakini pia kwa sababu Mungu ni msaada ambao unatusaidia maeneo yale ambayo tunakuwa tunahitaji msaada ama tuna upungufu. Kama tunakuwa tunahitaji msaada wa Mungu ama Mungu atusaidie, naamini hata kwako anaweza akakusaidia. Lakini cha kwanza nini? Cha kwanza ni kuokoka na kumpokea Yesu. Kuokoka na kumpokea Yesu ni nini? Maana yake ni mwanadamu ama ni wewe kubadili ama kubadili njia zako, maana yake kuacha njia zako mbaya na kuamua kukaa kwenye njia sahihi ambayo Mungu alitaka utembee ama uonekane kwayo. Kwenye kitabu cha Zaburi ile 119 mstari wa 9 anasema jinsi gani kijana aitengeneze njia yake. Anasema ni kwa kutii akilifuata neno lako. Na anaposema kwamba jinsi gani kijana aitengeneze njia yake, haina maana kwamba anaongea na vijana peke yao.
Anaongea na vijana peke yao, anaongea na mtu yoyote yule, kwamba awe ni baba, awe ni mama, awe ni bibi, awe ni nani, awe ni kijana, awe ni binti, namna gani ambao anaweza akatengeneza akaishi kwenye njia ambayo mwisho yote haitaleta majuto kwa namna moja ama nyingine. Anasema ni kwa kutii, akilifuata neno la Mungu. Maanake kama wewe unaona mume wako anatoka nje ya ndoa, alafu na wewe unaenda kulipiza, unasema unaenda kulipiza, hakuna chochote ambacho utambulia ambacho utakachokivuna, kwa sababu mwisho yote, mwisho wa ubaya wote, uchafu wote, mara nyingi mwisho wake ni aibu. Kwa hakuna chochote ambacho utakipata ama utakivuna. Kwa cha kwanza kabisa, anasema mama huyo, anasema kilichomsaidia ni moyo wa kupenda Mungu. Na kipindi hicho mama ulikuwa umeokoka?
Wakati akichepuka.
Ulikuwa umeokoka au kabla kuokoka?
Nilikuwa nimeshaokoka.
Ulikuwa umeshaokoka. Okay, na anasema kwamba ni kipindi ambacho alikuwa ameokoka. Sasa nimekwambia kwamba na wewe mwenyewe naamini Mungu anaweza akakusaidia kutoka ama kuvuka kwenye aina ya changamoto ulionayo. Ndio maana Yesu kuna mahali fulani anawaambia wale mitume kwamba ombeni ili msiingie majaribuni. Lakini anaposema kwamba ombeni ili msiingie majaribuni, hana maana kwamba mtakavyoomba hamtapitia majaribu ama majaribu hayatatokea kwenye maisha yenu. Yatakuja, lakini pale ambapo mtakuwa na uwezo wa kuomba, wa kutafuta Mungu, wa kumkaribia Mungu, litakavyokuja jaribu ama changamoto fulani ama utata fulani ama maswali fulani, mtakuwa na uwezo wa kupita kwenye changamoto, kwenye jaribu lile bila kukosea ama bila kuharibu, bila kuathiri upande wowote. Na kusema kweli, mtu wa Mungu, hakuna maneno, hakuna injili ambayo itakuwa na nguvu kwa mume wako kama we mwenyewe utakuwa na uwezo wa kukaa kwenye njia sahihi, kwa sababu mara nyingi mtu kama mtu mara nyingi anajifunza sana kwa matendo ama kwa maisha yako mwenyewe. Kocha kushauri ni kwamba amua kuambatana na Mungu, amua kuokoka, kwa sababu ndani ya kuokoka utapata njia sahihi ya wewe kupita kwenye aina ya changamoto ambayo mume wako nayo, anatoka nje ya ndoa na wewe hupendi, na ni kweli inauma. Mungu anaweza akakusaidia. Anaweza kukusaidia kwa namna gani? Maana yake kwa kukaa karibu na watu walio na maarifa zaidi ya wewe. Nitaweka namba yangu hapo kwa wewe ambao unaweza kukaa kwenye changamoto kama hiyo, utapiga hiyo namba, naamini utampata mama moja kwa moja kwenye aina yote ya swali ambayo unaweza ukawa nalo. Nitaweka namba yangu hapa, nitakuunganisha naye moja kwa moja, ataweza kukusaidia namna ya wewe kutoka kwenye aina ya changamoto kwa mume wako ambao unapitia, ama kwenye aina ya tatizo ambalo unapitia. Ya kwangu ni hayo, tukutane tena wakati mwingine na majira mengine. Kwa yote ambao unahitaji msaada, na nitaweka namba hapo, nitakuunganisha naye, utampigia, utamuuliza maswali ulionayo ambayo unatamani akujibu, na naamini atakujibu sawasawa na Mungu vile ambavyo atamjalia kujibu. Okay, asanteni sana. Amen.